Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, ambaye amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake na kumsahau Bwana Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuhimiza kabisa, sio mimi nasema. Wewe unayemtegemea mwanadamu umelaaniwa. Hili ni neno la Mungu linalokuambia wewe. Kama kuna yeyote anayemtegemea mwanadamu, kuanzia leo yafaa ujue umelaaniwa, kwa sababu msaada wa mwanadamu hauna maana maishani mwako, ila msaada utokao kwa Mungu una maana kubwa sana maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuhimiza siku ya leo tusiwe watu ambao wanategemea wanadamu. Usitegemee mwanadamu kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi mwalimu wetu asubuhi ya leo alitufunza akatuambia, kama kuna mtu ambaye unaweza ukainua simu umwambie nina hii shida, naomba unisaidie, na akusaidie mara hiyo hiyo, ainue mkono wake. Sasa nikuambie nataka 5,000 kutoka kwako, uniambie niko na rafiki yangu, niko na dada yangu, niko na shangazi yangu, nikwambie mpigie simu, maana unamwamini sana, mwambie unataka hii 5,000. I will prove you wrong. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa mwanadamu ni msaada ambao hauwezi ukautegemea wakati wowote. Hauwezi ukategemea mwanadamu saa yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utamwendea mwanadamu, nimekuja naomba unisaidie, atakwambia dadangu umechelewa, dada yangu sina, dada yangu sitawezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye si Mungu. Lakini unapomkimbilia Mungu, unataka msaada unaotoka kwa Mungu, kila mara unapiga magoti, unamwambia Baba, nimekuja, ninahitaji unisaidie hiki, ninataka unibariki. Yeye yuko kwa ajili yako, yeye yuko kwa ajili ya kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutasema amen, umelaaniwa. Usiposema amen, wewe ndio umefungwa na mapepo zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisema amen, hata shetani anatingizika na anaenda. Ukisema amen, hata mapepo hayakusogelei. Bwana Yesu asifiwe. Amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, anayemwacha Mungu na kumwendea mwanadamu, anayeweka tumaini lake kwa mwanadamu. Mara nyingi tunategemea wanadamu katika maisha yetu pasipo kujua msaada wa mwanadamu una mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwanadamu lazima utaregesha, lakini cha Mungu hautaregesha. Anakupa kama mtoto wake, jinsi mama anapatia watoto wake chakula, anakupa na anasema nimeridhika, mtoto wangu amepokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu akikusaidia, ataenda atakusema sema, alikuwa na shida kama sio mimi, alikuwa hana nguo kama sio mimi, alikuwa anakufa njaa kama sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwendea Mungu, hakuna siku utasikia eti Mungu amekuja amemwambia huyu alikuwa na ugonjwa sugu, mimi ndo nilimponya. Huyu alikuwa hata hana mtoto, kama sio mimi hangekuwa na huyu mtoto. Mwanadamu atajipiga kifua kwa sababu amesaidia. Mwanadamu atataka kuonekana. Mwanadamu atahitaji ajulikane na watu kwa kuwa yeye ndiye amekusaidia. Nayo Biblia inatuambia amelaaniwa yule mtu anayemtegemea mwanadamu na kumwacha Mungu kuwa kimbilio lake. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi huwa naangalia video, unapata unaangalia filamu fulani, kuna mtu ambaye anamtegemea sana mganga, anamtegemea mganga kabisa, mawazo yake yote ni mganga, maisha yake Nguvu za mwanadamu na mwanadamu haziwezi shindana, ila nguvu za mwanadamu na Mungu zitashindana. Nguvu za mganga huwezi linganisha na nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu anapokupigania anakupigania kwa haki na kweli, na anasimama kwa ajili yako. Mwanadamu atakupigania kisha ataenda zake, adui atakuja atakuvamia tena, kwa sababu mwanadamu anasaidia na kuondoka, ila Mungu anasaidia na anabaki na wewe. Ile siku mtu anakuja sasa kimeumana, anasema nina mtaalamu wangu mahali, najua nikienda kwa huyu mtaalamu atatengeneza maneno, atanifanyia jinsi ninavyotaka. Anakimbia huko, akifika anapata mganga amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Anaisha tumaini, anaisha nguvu, kwa sababu tegemeo lake halipo tena, kimbio lake haliko tena. Lakini huyu Mungu yuko leo, jana, kesho, usiku, mchana na hata jioni. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kwa ajili ya sisi tunaomtafuta, yuko kwa ajili ya sisi tunaomtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea. Kwa maana atakuwa kama fukara nyikani, hata yaona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia anayemtegemea mwanadamu atakaa kama fukara nyikani. Fukara aliye nyikani hana hata chakula, hana hata pesa ya kununua chakula, hana hata msaada wowote. Yuko nyikani, hakuna maji, hakuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote anachoweza kujisaidia nacho. Utakaa kama mtu aliye jangwani. Jangwani ni jua, vumbi, hakuna kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Jangwani kuna michanga, ukitembea unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea mwanadamu utaishi unatembea ukirudi nyuma. Kutoka hapa hadi pale hautaweza, kwa sababu unakimbilia mwanadamu. Msaada wa mwanadamu unaoisha, msaada wa mwanadamu usiokaa, msaada wa mwanadamu usiodumu kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Mungu nawe utaona mema yake. Pata msaada wa Mungu nawe utaona jinsi atakutendea. Weka tumaini lako kwake, maana ukiweka tumaini lako kwake, anajua huyu ananitegemea, huyu ananitegemea, na yule ananihitaji. Akiketi anasikiliza, anasema nani yuko pale, ananiita, anataka nini? Fulani anataja jina langu, anataka nini? Anakusogelea sogelea, anakusikiliza, anataka ajue unahitaji nini, kwa sababu umemtegemea yeye peke yake. Akisikia sauti yako tu, ndio yule analia kanisani, analiita jina langu, ananiita, wacha nione anataka nini, wacha nione haya machozi yake yanataka nini. Anakuja anasikiliza. Ukitoka immediately kanisani, unaenda unakutana na baraka zako, unasikia fulani ulikuwa umetaka hiki, jinsi dada yetu alisema favor. Favor inatoka kwa Mungu na anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atapitia kwa mtu, atapitia mahali ili upate kile ambacho unahitaji. Atafanya juu na chini, umepata kile ambacho ulikuwa unataka. Kuna vitu hata wewe unaona haviwezekani, unasema hata hiki nikisema, sioni mi mwenyewe, hata sina nyumba, sina hata kazi, sina hata mtoto, alafu nataka kwenda kufanya kazi Amerika. Nitaanzia wapi? Nitapata wapi hata pesa ya kutafuta hiyo passport? Bwana Yesu asifiwe. Anasema amelaaniwa aliyemtegemea mwanadamu, ila anayemtegemea Mungu baraka zake zitadumu, baraka zake hataziona milele, hatakosa kamwe, kwa sababu yuko kwa ajili ya kukubariki wewe unayemtafuta. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia siku ya leo, yule mtu anayemtegemea Bwana yuko sawasawa na ule mti ulio kando ya Watoto wake. Dadangu hakupenda kuchunga ng'ombe, lakini mimi nilipenda. Tulikuwa tunajikusanya macousins sote, wasichana kwa wavulana, tunatoka na ng'ombe tunaenda kuchunga kwa forest, maana kwetu kwa nyanyangu ni karibu na forest. Tulikuwa wakati kumekauka, kumekauka kabisa, hata pale forest nyasi zimekauka. Si forest ya miti kubwa, ilikuwa ni forest ya miti ndogo, maana walikuwa wanaikilia kila mahali. Sisi tulikuwa wajanja, tunaangalia tunaona kule kumekauka, hakuna chakula, tunateremka na ng'ombe kwa mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunaenda tunawasukuma wale ng'ombe kwa vichaka. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasema kuja kusindiha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tunasindiha, tunawasindiha pale kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale kando kando ya mto kuna wild napier grass. Bwana Yesu asifiwe. Utapata zile napier grass za pale mtoni zimenawiri hivi. Ni mahali penye watu wanaogopa kuingia, maana walikuwa wanasema mara kuna nyoka, kuna nini, lakini sisi watoto hatuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaingizia wale ng'ombe hapa, alafu sisi tunaenda juu. Kwa mtoni unaelewa ni chini. Sisi tunapanda saidi ya juu. Tulikuwa very rough, tuko kama wavulana. Sisi ni wasichana lakini tuko kama wavulana. Tunavaa hata shorts na longi za wavulana. Hasa huwezi tofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Na on top of that tumenyoa. Hasa tunakaa wavulana. Tutasindiha ng'ombe kutoka hapa, sisi tunaenda na kando kando. Tunaangalia kwa matawi, penye matawi inatingizika hivi, tunajua wako pale, tunasonga, tunasonga. Unapata umelisha ng'ombe kutoka hapa mpaka Ganaola. Ukifika pale Ganaola kulikuwa na mto mkubwa, ng'ombe wanakunywa maji, alafu tunaanza kuwalisha hizi nyasi kavu tukirudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ng'ombe hana haja.
Asifiwe. Twende tukasome katika kitabu cha Yoeli, Yoeli 2:25. Bwana Yesu asifiwe. Mmefika mahali hapo? Yoeli 2:25. Nitasoma. Nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tanutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kuhimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia siku ya leo, naye atawarudishia miaka yenu iliyoliwa na nzige. Wakati mnamtegemea Bwana, wakati mnamchukulia kama ule mto unaopita kando kando ya mti, atakurudishia maisha yako yote. Chochote kilicholiwa na nzige, chochote kilicholiwa na matumatu, Mtoto hawezi soma kwa sababu umekosa school fees. Leo hii anasema chochote kilicholiwa na nzige ninarudisha tena, chochote kilichochukuliwa na nzige narudisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Anasema hawatatahayari. Bwana Yesu asifiwe. Hawatatahayari maana yake hautaogopa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na hofu na hautaona aibu kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautalia tena kwa sababu maisha yako yaliyoliwa na nzige yamerudishwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali ninaomba tukaweze kusimama. Tunaposimama mchana wa leo, ni wewe unajua ni nini kile kilicholiwa na nzige maishani mwako. Wewe unajua ni nini kinachokuhangaisha. Unajua ni nini kinachotesa moyo wako. Unajua ni nini unachokikosa. Tunaposimama nikihitaji baba wakuja waimbe huku. Tunapoenda kuabudu Mungu wetu, umwambie Mungu wako, Baba, maisha yangu yaliyoliwa na nzige unarudisha tena. Afya yangu iliyoliwa na nzige unarudisha tena. Hali yangu inayonihangaisha Baba unarudisha tena. Baba yangu, nifanye nikae kando kando yako, ili nikahisi chemichemi ya maji yako, ili nikastawi milele, nikapanuke milele, nikaongezeke milele. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Unaweza na unatosha, mfalme wa ajabu. Nakuhitaji wewe peke yako uinuliwe maishani mwangu. Nahitaji Baba yangu nikakujua wewe peke yako, nikutegemee wewe, ili nikapate baraka zako, ili nikazione baraka zako. Nashuka